Somo letu la tatu ni aina za cream au lotion. Na bado tupo kwenye mwendelezo wa utengenezaji wa cream na lotion, na hili ni somo la tatu, na leo tutaongelea aina za lotion au cream. Kuna aina nyingi tofauti tofauti za cream au lotion, ila sisi tutaongelea aina tatu kuu ambazo ni cream ya kawaida, cream ya kung'arisha na cream ya tiba. Hii inatengenezwa kwa mimea au matunda. Hizi ndio aina tatu kuu za lotion. Sijasema kwamba hakuna zingine, hapana, zipo, lakini aina tatu kuu ni hizi hapa ambazo nimekutajia: ya kawaida, ya kung'arisha na ya tiba. Aina ya kwanza ni aina ya kawaida, lotion ya kawaida. Hii ni lotion au krimu ambayo haina mambo mengi ya ziada, na hata ukitumia yenyewe inasoftisha ngozi na kuiacha nyororo ikiwa na rangi yake ile ile wakati wote. Kwa jina lingine unaweza kuiita lotion au cream ya msingi, yani cream base. Hii ndiyo cream ya msingi na hii ndiyo msingi wa cream zote. Kwa kama unatengeneza cream ya namna fulani, lazima uwe na cream hii hapa ya kawaida. Unataka kutengeneza labda aina fulani ya cream, lazima uwe na cream hii ya kawaida ambayo huu ndo msingi wa cream zote. Hata kwenye mambo mengine lazima yawe na msingi. Mfano, ukitaka biashara lazima uwe na msingi wa mtaji, yaani uwe na msingi mtaji. Ukitaka kujenga lazima, ukianza kujenga nyumba yako lazima itakuwa na msingi. Kwa hiyo kitu chochote unachokifanya lazima kiwe na msingi. Kwa hiyo hata kwenye utengenezaji wa cream base au cream ya msingi ni hapa inayoitwa cream ya kawaida. Na hii haina mambo mengi sana, hapana. Unaweza ukanunua malighafi zako za base, ukaja ukatengeneza base yako ile, alafu ukaiwekea tu baadhi ya vitu, mfano labda essentials oil, au ukaiwekea vitamini E au C kwa wingi, basi tayari hapo umepata cream yako ya kawaida. Na hii inatumika kwa kusaidia wale watu ambao labda wana ngozi ambazo zina matatizo, mfano anapauka. Kwa hiyo akitumia hii inamsoftisha, yani inamfanya mwili una glow, lakini au haimbadilishi rangi. Ndiyo maana ikaitwa cream ya kawaida au cream base. Inawekwa vitu vichache tu, vitamini C au vitamini E, au unaweza ukawekea oils ili iwe inasaidia kwenye matatizo hayo ya kupauka. Mtu labda ana mwili ana ngozi ambayo iko rafu, kwa akitumia hii inaweza ikamsaidia kuimprove akaonekana na muonekano mzuri. Ni hivyo. Cream ya kung'arisha. Katika aina hizi tatu kuu, krimu ambayo ni ya biashara au watu wengi wanaipenda, iko popular, ni hii hapa ya kung'arisha. Hii ni cream au lotion ambayo ina uwezo wa kubadili melanin ya ngozi ya binadamu na kubadili ngozi ya mtu kutoka kwenye weusi hadi kuwa nyeupe. Hii inakuwa imewekwa vitu vya ziada ndani yake ambavyo ni ving'arishi, na pH ikizidi zaidi, aina hii ya krimu au lotion huwa inabadilika na kuitwa mkorogo. Nadhani tumeelewana vizuri kwamba hii krimu ya kung'arisha ndo ile krimu ambayo inaweza ikakubadilisha ngozi. Labda ulikuwa zako mweusi, ukianza kupaka makrimu haya ya kung'arisha, tayari unaanza kubadilika ngozi, inakuwa kutoka kwenye weusi labda inaenda kwenye brown au inaenda kwenye sijui kwenye unjano. Kwa hiyo hii ndiyo kisababisha, yani hii ndio krimu inayofanya hiyo kazi. Lakini krimu hii pia inaweza ikatengenezwa kwa mifumo tofauti tofauti kulingana na nini haja ya mzalishaji anahitaji kitu gani. Kwa sababu hii krimu unaweza kuiwekea malighafi za kawaida za kung'arisha ikawa inang'arisha kwa mfumo ambao ni wa taratibu sana, yani ikawa inang'arisha kwa kawaida sana. Ukaiongeza, ukaizidishia malighafi za kung'arisha ikaanza kung'arisha kwa usawa ambao uko vizuri, na ukaizidishia. Kwa hiyo ukizidishia sasa inaitwa mkorogo tayari, kwa sababu inakuwa kali, imepitiliza vile vipimo ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo unaweza ukaitengeneza kwa mifumo hiyo, na tutaenda kuangalia video za kutengeneza hizi zote. Tutatengeneza kwa vitendo kabisa, na cream za kung'arisha ya kawaida, inayong'arisha kawaida, inayong'arisha kwa wakati, kwa kati na inayong'arisha zaidi inatengenezwa vipi. Na pia tutajifunza kwa vitendo uchanganyaji wa mikorogo.
Tutafanya kwa vitendo kwenye video zinazofuata hapo mbele. So hii ni cream ya kung'arisha, na hii ili ing'arishe lazima iwekwe vitu vya ziada. Lakini kumbuka kwamba hii cream ya kung'arisha imetokana na nini? Na cream base ambayo tumetoka kuongelea hapo kwamba cream base ndo kila kitu. Kwa hiyo lazima uwe na base, alafu unatengeneza cream ya namna hii ambayo ni ya kung'arisha. Cream ya tiba au unaweza ukaita cream ya matunda au ya mimea. Hii huwa inachanganywa aidha mimea, mitishamba au matunda. Pia inaweza kuwa ya kawaida au hata ya kung'arisha. Aina zote zinaweza kutengenezwa kiasili au hata kiviwanda. Inategemeana au inategemea na mzalishaji anatumia nini kuzalishia. So hapa tunaona nini kwenye krimu hii? Hii krimu ya mimea au tiba, kuna wale ambao ni anajua sana madawa, anajua sana madawa ya ngozi, anajua sana nini akipaka nini kwenye, akiweka nini kwenye ngozi, ngozi inasaidiwa. Kwa hiyo unaweza ukabuni cream yako kwa kutumia mitishamba yako ambayo wewe unaifahamu, ukabuni cream kwa kutumia mitishamba. Sasa unafanyeje? Tayari kwanza tumeshapata base. Yaani base ndio kila kitu. Kwa hiyo ile base unaweza ukaiamua wewe mwenyewe. Aidha uiweke kwanza dawa nani malighafi za kung'arisha, alafu uje uweke mimea yako au tiba yako, sawa. Au unaweza ukasema hii base inatosha, natengeneza tu hii base. Ndio maana unaambiwa kwamba inaweza ikatumika kwenye krimu ya kawaida au krimu ya kung'arisha, inategemeana na mhusika unahitaji kitu gani. Kwa hiyo sasa, kwa wale wote ambao labda ni wapenzi sana wa mitishamba, ni wanajua dawa fulani fulani, na mfano zile dawa ni za kupaka, mfano hata kama ni dawa ya kuchua, mwingine anaweza akaibadili akaitengeneza kwenye cream, ikawa ni cream. Sasa kuliko kuchua dawa kama dawa, anaichua ile dawa kutumia cream. Kwa hiyo sasa ndio kile ambacho nimekuambia kwamba hizi ndo aina kuu. Kwa hiyo hizi aina kuu zinaweza zikazalisha vitu baadhi baadhi kutegemeana sana na ubunifu wa mzalishaji. So na pia hizi cream zinaweza zikatengenezwa kwa namna mbili, aidha namna ya asili hii ambayo tunatengeneza majumbani kwetu, au ikatengenezwa kwa mfumo wa viwandani. Mfano mtu ana mashine zake za kutengeneza cream, anaweza akatengeneza mifumo hii ya cream ya tiba au cream ya kawaida au hata cream ya kung'arisha. Nadhani nimeelewesha aina kuu tatu za krimu ambayo ni muhimu. Hizi ndo aina kuu tatu na muhimu kwenye uzalishaji wa lotion au cream. Kama utakuwa na maswali au kama utakuwa na sehemu ambayo hujaelewa kwenye aina hizi kuu ambazo nimezitaja za cream, basi utatuandikia kwenye WhatsApp au unaweza ukaacha comment hapo, tutakuja kukujibu. Kinachofuata, video inayofuata tutaenda kuangalia utofauti kati ya cream na lotion. So kwa leo tuishie hapa, tutaendelea na video inayofuata hapo baadaye.